Rais Uhuru Kenyatta yuko nchini Ethiopia kuhudhuria kikao cha kutafuta suluhu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini. Rais Salva Kiir ameitikia wito wa kuhudhuria kikao hicho kinachoandaliwa na muungano wa IGAD na kuhudhuriwa na wajumbe wa mataifa mengine ya ng'ambo. Awali, Kiir alikuwa amemtaka makamu wake James Wani kuhudhuria kikao hicho kabla ya kubadili nia. Hata hivyo, Waziri Elia Lomuro amesema licha ya kwamba Kiir atahudhuria kikao hicho nchini Ethiopia, hakuna uwezekano wa kutiwa saini mkataba kamilifu hadi wakati makundi yote ya waasi yatakapokuwa tayari kutia saini mkataba huo. Serikali ya Salva Kiir na waasi imewekewa msukumo mkubwa kuhakikisha mkataba wa kusitisha vita nchini humo umetiwa saini kufikia Agosti 17, la sivyo taifa hilo liwekewe vikwazo. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilianza nchini Sudan Kusini Disemba mwaka 2013 wakati Rais Kiir alimshutumu aliyekuwa makamu wake Riek Machar kwa kupanga mapinduzi ya serikali. Maelfu ya watu wamepoteza maisha tangu vita hivyo vianze. Aidha, serikali ya Sudan Kusini imetia saini mikataba 7 na waasi hao nchini humo, lakini yote haijazingatiwa.